Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye ni siku Bwana ameifanya tuifurahie na kushangilia. Kwa hivyo niko na jambo la kufurahia na kushangilia. Asubuhi ya leo tunataka kuingia katika neno la Bwana ili tukasikie ni nini Bwana ananena nasi asubuhi ya leo, na ili tukajue upendo na wema wa Bwana katika maisha yetu. Kwa hivyo leo dhimu yetu, wao watataya farasi, wao watataya gari zao za vita, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Unajua watu wanapotaya uwezo wao, lazima hata na wewe utaye uwezo wako. Wao watatumikia ama watajidai na miungu yao ya bahari, watajidai na uchawi na uganga wao, lakini lazima wewe nao uwe na kinga ama uwe na lako la kutaja. Kwa hivyo sisi tutalitaja jina la Bwana. Wacha tushukuru kwa sababu ya neno. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunakuinua kwa matendo yako mema na kwa ajili ya asubuhi ya leo. Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, Roho wa Mungu na uwe, Roho wa Mungu tusaidie, Roho wa Mungu tuelekeze, nazo sifa zote na heshima zitakurudia ukiwa mbinguni, maana yale yote umeyatenda ni mema na ni makuu. Ndiposa tunakuomba asubuhi ya leo, Roho wako tufundishe na tuelekeze, nasi tutakushukuru na kulitukuza jina lako, na ni kupitia jina la Yesu Kristo naomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen, amen. Katika kitabu cha Psalms, Zaburi 20 mstari wake wa 7 na wa 8. Ngiomba nisomewe.
Hawa watataja magari na hawa mafarasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama.
Amen. Visoma pole pole.
Samahani. Hawa watataja magari na hawa watataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Wao watataya magari na farasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Ambia hao watu walio nje waingie na wamketi, wasane na shughuli nyingi, injili ikiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wao watataya magari na farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Yaani wao wakitaya uwezo wao wa kivita, wakitaya farasi, wakitaya ufalme wao, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Kwa hivyo ni wakati adui anapotaya uwezo wake, adui anapotaya ufalme wake, adui anapotaya shughuli zake, sisi tutalitaja jina la Bwana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana ni tegemeo letu, Bwana ni kimbilio letu, Bwana ni msaada wetu. Wakati wametaya uwezo wao, sisi tuko na uwezo wetu ambaye ni jina la Bwana, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyo hai, ndiyo tutakaye mtaya. Kwa hivyo wakitaya shughuli zao, wakitaya ufalme wao, wewe wasikuhangaishe, wewe wasikubabaishe, wewe litaye jina la Bwana, ukasambaratishe mipango yao na ukasambaratishe juhudi za uovu. Ni kwa sababu gani? Jina la Bwana ni ngome imara.
Tunapolikimbilia tunakuwa salama. Kwa hivyo wao wakipanga mipango yao, wakijidai na fedha, wakijidai na uwezo wao wa kiserikali, wakijidai na cheo chao, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Mtu asikubabaishe ati ako kwa ofisi kuu. Mtu asikubabaishe ati ako na uwezo wa kifedha. Wewe litaje jina la Bwana, na kila ukinapolitaja jina la Bwana, kila roho ya uovu, kila mipango ya shetani inasambaratika na inaanguka katika jina la Yesu. Ni kwa sababu gani? Sisi tunalitaja jina la Bwana. Makosa ni huwa hauna huo Mungu, ndio wanaweza wakakuhangaisha, maana hauna la kutaya. La jina la Bwana ni kinga la kutukinga na uovu na mipango yote ya adui ambaye amepanga.
Wao wameinama na kuanguka.
Wao wameinama na kuanguka. Unapolitaja jina la Bwana, wao wanainama na kuanguka. Haleluya! Yaani wanainama na kuanguka. Waovu wasikubabaishe. Wao wakiinama ni kuinama na kuanguka.
Bali sisi tumeinuka na kusimama.
Lakini sisi tunainuka na kusimama. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu akiinama ni kuanguka na wewe ukiinuka ni kusimama. Unapolitaja jina la Bwana unakuwa tofauti na wanaotaya ukuu wao na uwezo wao. Wao wakiinama ni kuanguka, lakini sisi tukiinuka ni kusimama. Haleluya! Vitu kuna mahali haviwezi vikasaidia. Uwezo wa kifedha kuna mahali hauwezi ukasaidia. Uwezo wako wa cheo kuna mahali hauwezi ukasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikuwa tunaongea na rafiki yangu nikamwambia, sisi kama wazazi huwa tunatunza watoto wetu vizuri na kuwapatia raha na kuwapatia chochote wanachokihitaji. Kama ni gari, uko na gari unawapatia, uko na uwezo wa kuwanunulia unawanunulia. Chochote uko nacho unawafanyia na wanakaa na maisha ya starehe. Lakini kitu ambacho hauwezi ukafanya na hizo fedha zako ni kuzuia mtoto wako kuatakiwa na ukuu wa giza ukitumia fedha. Yaani pesa haiwezi kumsaidia kwa mishale ya yule muovu. Mnanielewa kweli? Fedha haiwezi kalinda mtoto wako kuingia mahali pabaya. Haiwezi kazuia mtoto wako kutumiwa na yule muovu. Anaweza kuwa anaenda na gari ya pesa nyingi, anaweza kuwa analala kwa nyumba ya kifahari, lakini hauwezi hizo fedha zako na nyumba ya kifahari kumzuia kuatakiwa na mapepo. Mnanielewa kweli? Fedha haziwezi zikamzuia kuatakiwa na yule muovu, lakini kile kitu kinaweza kumzuia asiatakiwa na yule muovu ni jina la Bwana, ni damu ya Yesu ndiyo inaweza kumzuia na mishale ya uovu. Mtoto anaweza kuwa muungwana wakati mko na yeye, anaweza Kuwa muungwana wakati anakuona, lakini zaidi ya hapo hauwezi ukajua vile anavyofanya. Haleluya. Na zile fedha zako ama uwezo wako hauwezi ukamulinda, lakini ukiwa na damu ya Yesu, ukilitaja jina la Yesu na unafunika mtoto wako na damu ya Yesu, mtoto wako mahali popote atakuwa amekaa, atakuwa ameprotectiwa na damu ya Yesu. Ulinzi wa Bwana unamlinda. Serikali inasema ati tuelekeze watoto wetu na tuwafundishe maadili mema. Nami nimekuja na ushauri kwa wazazi. Kukaa na mtoto ati unamwambia mtoto wangu usiende hivi na hivi, hiyo ni sawa, ni jukumu la mzazi. Lakini jukumu ile muhimu sana ni kuweka mtoto mikononi mwa Bwana. Ni kuhakikisha mtoto anamwabudu Bwana. Mfundishe mtoto njia za Mungu, atakapofika wakati wa uzee wake atashiasa. Haleluya. Nchi ya Kenya mambo yanaharibika kwa watoto. Ni kwa sababu gani? Kila kitu tunafikiria ni pesa zinasuluhisha. Tunafikiria pesa ndiyo kila kitu. Tunakosa kuwakabidhi watoto wetu mikononi mwa Bwana. Tunakosa. Wewe unaweza ukachapa mtoto wako kwa sababu hakuenda shuleni. Unaweza hata ukamfunga, lakini utamwacha kwa simu uende kanisani. Hauwezi ukamuuliza ni kwa sababu gani hauendi kanisa. Hauwezi ukamuuliza ni kwa sababu gani watoto wengi wengine wakiimba wewe hauimbi. Hauwezi ukamuuliza hizi nyimbo unaweka kwa simu yako ama kwa redio yako nyumbani ni nyimbo za aina gani? Unapomkuta kwa TV hautaki kujua kile anachokiona. Kwa hivyo unafikiria wewe umemweka starehe na mambo yako sawa, lakini mapepo yanapomwataki yatamwataki ukiwa na wewe, ukiwa na yeye, na utaweza kumsaidia. Akiondoka kwa macho yako anakuwa mnyama ambaye haeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazazi, msiache watoto nyumbani, mwende kanisani. Wazazi, msidhani pesa itasuluhisha hii matatizo ya watoto kuwa na mambo mabaya. Kile kinaweza kuokoa watoto wetu ni kupiga magoti. Ukisikia watu wakeshe, unakuja unakesha, unawaweka watoto wako mikononi mwa Mungu. Unakuja kanisani, unakuja na watoto wako, unawaambia twendeni tukakeshe, twendeni mfungo tukafunge. Watoto wako unawaelekeza njia za Mungu. Kama sio hivyo utaelekezewa na serikali wakiwa wamefungwa. Maana hataki ya muovu ikimkujia utashangaa. Utashindwa huyu ni mtoto wako ama ni kuletewa uliletewa. Kila mtu ni muungwana akionekana kwa macho ya kawaida. Lakini mtu akitolewa Mungu anakuwa ni chombo cha yule muovu, anaweza kukitumia kwa wakati wowote ule na kwa wakati anaotaka. Haleluya. Wazazi tuwe wakali.
Njia za watoto wetu za Mungu ziko namna gani? Wewe mtoto wako akienda shuleni hauwezi ukamuuliza hapo shuleni unapoenda unaenda kuabudu? Akienda chuo kikuu hauwezi ukamuuliza mtoto wangu leo umetoka kanisani? Leo umetoka kumwabudu Mungu? Hautaki kujua. Kila unataka kujua, mtoto wangu uko sawa, uko na pesa ya kutosha, kuna kitu kinakusumbua? Hapana. Akihitaji tu pesa unamrushia, lakini hautaki kujua uhusiano wake na Mungu uko namna gani, hautaki kufuatilia. Kwa hivyo wazazi, tufuatilie watoto wetu. Taka kujua, je, huyu mtoto anaabudu Mungu? Kama aabudu Mungu, expect kitu chochote katika familia yako ama katika mtoto wako kinaweza kikatokea. Maana hana ulinzi wa Mungu. Na akiwa hana ulinzi wa Mungu, mtu asijivune. Pepo haiogopi pesa. Mapepo hayaogopi cheo. Hayaogopi elimu. Ndiposa unapaswa, yule daktari anakuambia usikunywe sigara, unamkuta kwa choo akikunywa. Na ni yeye anakuandikia uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Lakini anatoka kama anatoka kukojoa, anaenda huko kwa choo, anapiga sigara moja, anarudi. Anakuandikia hii itafanya uharibike. Hii. Na hata yeye anakunywa. Haleluya. Ama huyo hawakuona kuona mambo kama hayo daktari, si umekaa kwa hiyo kazi miaka mingi. Mtu yeye anakukanya usifanye kitu na anafanya. Anafanya. Ni kwa sababu gani? Pepo haiogopi elimu. Mapepo hayaogopi uko na pesa ngapi. Ndiposa unaona mtu ni profesa na unakuta amekunywa anajikoyolea barabarani. Maana spirit haiwezi katambua elimu. Kila maroho yanaogopa ni damu ya Yesu. Kwa hivyo tuwaweke watoto mikononi mwa Bwana. Usifanye mistake. Siku ya Sunday unaacha mtoto amelala, hautaki kumuuliza. Lakini siku ya shule hapo kile itamwamusa ni viboko. Lakini siku ya Sunday toto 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 nini? Kwa hivyo kuwafundisha watoto wetu ni kuwaweka mikononi mwa Mungu. Na wao wazazi na sisi wazazi tunaanzana na msaa. Tunawaombea watoto. Kama ni kukesha, kesheni, muna ombe, kesheni na muombe, msiye mukaingia majaribuni. Njia ya kuzuia watoto wetu ama wazee wetu ama wake zetu wasiingie majaribuni ni kupitia kukesha na kuomba. Ombeni msiye mukaingia majaribuni. Kwa hivyo usikikataa kuomba ni kumaanisha umefungua mlango wa majaribu. Mtu mmoja mkubwa serikalini, mtoto wake alipomaliza shule alikuwa kwa TV anasema ati mtoto wake alipomaliza shule alimwambia, sasa kijana, wewe umekuwa mtu mzima, sasa usikae hapa uwe unatoka toka, naenda kwa wengine. Akamwambia sasa, akaingia kwa nyumba, ni wale wanakaa na pesa imejaa sana kwa nyumba. Akatoa mbando ya pesa akampatia.
Akamwambia si gari siko hapo, unajua magari hiyo haina shida. Gari iko hapo, utachagua ile unataka kutoka naye. Mtoto mama yake mzazi alikuwa anashuhudia kwa TV. Akachukua pesa akampatia, akamwambia utoke. Tokea. Na gari siko hapo. Huyu mtoto wa former Prime Minister Raila Odinga ni Inda. Inda ni ugongo, uone vile alikuwa anasema wakati wa kijana yake alipofariki, ndio mama, ndio Inda ndio alikuwa anashuhudia mgongo uone. Akachukua pesa akapatia, alikuwa anaitwa Castro. Akampatia Castro, akamwambia sika pesa. Akamwambia sasa wewe uende ukajiburudisha na wengine. Akasema ni yeye alimpatia na gari siko hapo, akatoka. Alikunywa hiyo pombe mpaka sasa mambo yakaharibika. Akakunywa cha ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapofanya jambo, jua madhara yake na faida yake. Pesa haiwezi kasaidia watoto. Kuchapa watoto haiwezi kasaidia. Kile kinasaidia ni uchape mtoto kwa sababu hayaenda kwa ibada. Uchape mtoto kwa sababu amelala, hayaenda kwa ibada. Ufundishe mtoto umuhimu wa maombi ili asiatakiwe na yule mwovu. Maandiko yanasema wao watataya farasi, wao watataya uwezo wao, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Wao watainama na kuanguka, lakini sisi tutainuka na kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unataka familia yako isimame, kama unataka watoto wako wasimame, wewe litaye jina la Bwana kwa nyumba yako. Wachana na vituko na sarakasi. Hata ukifanya kazi miaka ngapi, hata ukipata fedha aina gani, kama haina protection ya Mungu, hiyo ni kazi bure. Adui anaweza kuamka asubuhi moja ukute amekufanya kuwa maskini. Lakini ukiwa na Mungu, hata ukiinama bado utasimama. Haleluya. Hata hataki ikikuja bado utasimama. Hata maovu yakikuja bado utasimama. Ni kwa sababu gani? Umelitaja jina la Bwana kwa maisha yako. Wewe unataja jina la Bwana kwa watoto wako namna gani? Wewe unaweka watoto wa Bwana wako mikononi mwa Bwana siku gani? Asubuhi unapotoka, watoto wako wakitoka, unapaswa kupiga magoti waweke mikononi mwa Mungu. Ukilala unawafunika na damu ya Yesu. Maana simu zenyewe zimekuja kuharibu generation na zimekuja kuinua. Upande mmoja ni wa kuinua, upande mwingine wa kuanguza. Sasa itabidi ni njia gani utachagua? Ukichagua njia mzuri utasaidika na simu. Ukiangalia pande mbaya ya mambo maovu utapotelea hapo. Kwa hivyo ni jukumu lako uchague ni nini utakacho kipokea. Haleluya. Kwa hivyo sisi tukalitaje jina la Bwana kwa shughuli zetu, naye Mungu ataonekana, naye Bwana atajidhihirisha akiwa mbinguni. Haleluya. Bwana maandiko anasema sisi tutainama na kufanya nini? Tutainuka na kufanya nini? Na kusimama. Mstari wa 8, hebu soma.
Wao wameinama na kuanguka.
Wao wanainama na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Watu ambao hawana Mungu wakiinama ni kuanguka. Hawana kufuatiliwa. Wakiinama tu wakianza mteremko ni kuteremka na kuteremka na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawana cha kuwasaidia na kuwashikilia.
Bali sisi tumeinuka na kusimama.
Bali sisi tunainuka na kusimama. Tukiinuka hivi tu ni kusimama, tunasimama. Kwa hivyo mtu akiwa na Mungu tunaenda vice versa. Mmoja akianguka na mwingine akiinuka, akisimama. Haleluya. Mmoja akienda chini, mwingine anaenda juu. Kwa hivyo ukiwa hauna Mungu, adui akikutokea, my friend, atakuhakikisha amekuangusha. Atahakikisha ameangusha familia yako. Lakini ukiwa na Mungu ni kuinuka na kusimama tukiendanga. Haleluya. Maana tuko na Mungu ambaye anayetulinda na anayetusaidia. Psalms hiyo 46 verse 1. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Haleluya. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Kwa hivyo unapokimbilia, ujue unamkimbilia Mungu na ujue ni nguvu kwako ya kukusaidia mahali ambapo ungeweza, ya kusaidia familia yako, ya kusaidia watoto wako. Mungu kwetu ni kimbilio na tena ni nguvu. Ni kimbilio na tena ni nguvu. Kwa hivyo hatukimbilii kwa mnyonge, hatukimbilii kwa mtu ambaye hawezi akatusaidia. Tunamkimbilia Mungu, maana kwetu ni nguvu. Hey. Mtu anapokimbia kwa mambo ya kawaida, ukikimbia Marekani unafikiria umekimbia kwa nchi iko na nguvu, ama sivyo kunaendanga, ama Russia ama China. Naamini tuko kwa nchi ambayo iko na nini? Na nguvu. Sisi kwetu tunamkimbilia Mungu, yeye ni nguvu kwetu. Wenu wote wetu, yeye ndio mwenye nguvu.
Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maandiko yametuhakikishia ya kwamba msaada huu ni msaada tele utakaopatikana wakati wa mateso. Hey. Mateso yakikuja yakisikubabaishe, lakini kama una mahali pa kukimbilia utababaika. Lakini ukiwa uko na mahali pa kukimbilia, watoto wako unaona kuna jambo hawafanyi ambao halifai, unamkimbilia kwa Bwana, unakimbia kwa Bwana, unakuja unapiga magoti, unamwambia Bwana, hawa watoto hawaendi kwa njia iliyo sawa, Bwana warekebishe, Bwana waunde jinsi upendavyo wawe. Ukiona familia yako haiendi sawa, usiende kuchukua panga, usiende kuchukua bunduki piga wa mama risasi ama watoto. Ukimbilie Bwana, ni msaada tele unayepatikana wakati wa mateso. Sinde isikubabaishe, sinde isikutese, mkimbilie Bwana, mkimbilie Bwana ambaye ni msaada tele. Yerebayana maseketa. Yaani ni msaada tele unayepatikana wakati wa mateso. Naongea na mtu leo ambaye ako na mateso. Kuna kitu kimekusumbua, kuna kitu kimekutesa. Nimekuja kukuambia mchana wa leo, mkimbilie Bwana naye atakuokoa. Mkimbilie Bwana naye ataokoa nyumba yako. Mkimbilie Bwana naye atakuokoa na madeni. Mkimbilie Bwana naye atakuokoa na shida inayokusumbua. Yeye ni kimbilio, ni msaada tele utakayepatikana wakati wa mateso. Ni mateso gani yanakusumbua? Ni makesi gani yanakusumbua? Usikimbie kwa waganga, utasaidika. Usikimbie kwa magodifadha, watakusaidia. Mkimbilie Bwana ambaye ni msaada tele unayepatikana. Oh my Father, Baba yangu anapatikana wakati wa mateso, anapatikana wakati hali ni ngumu, anapatikana wakati mambo yanachacha, anapatikana. Oh, ni kitu gani unaona kimeshindikana? Ni kitu gani unaona hii inaenda kunimaliza? Ni kitu gani hii unaona hii inaenda kuniua? Oh, ninakuambia asubuhi ya leo, nakuambia mchana wa leo, mkimbilie Bwana. Mkimbilie Bwana, umwambie Bwana, nimefika. Haya mambo yanaenda kunimaliza. Hii shida inaenda kuniua. Hapa sijui mahali pa kutokea. Wewe ni msaada unayepatikana wakati wa mateso. Haya mateso yamekuwa mengi, haya mateso yamekuwa makubwa. Bwana nisaidie, Bwana niokoe, naye atakuokoa, maana ni msaada tele na tena unayepatikana. Yaani Baba anapatikana, Bwana Yesu anapatikana kwa watu wale wamemkimbilia, kwa watu wale wamemulilia, kwa watu wale wanamngojea, kwa watu wale wamemtafuta. Bwana anapatikana, ni msaada tele, msaada tele unayepatikana wakati wa mateso. Sijui watoto wako wamekutesa namna gani, sijui mke wako ama bwana wako amekutesa namna gani. Wewe mkimbilie Bwana. Sijui magonjwa yamekusukuma na njia gani, sijui madeni yamekusukuma na njia gani. Wewe mkimbilie Bwana akuokoe. Yeye ni msaada tele unayepatikana. Bwana anapatikana, ni msaada ambaye unapatikana. Lako tu ni umkimbilie, naye atakuokoa, ataokoa maisha yako, ataokoa nyumba yako, atakuokoa kwa hali zako. Umesomesha watoto lakini wamekosa mahali jambo la kufanya. Umesoma lakini umekosa tumaini. Ukimbilie Bwana, msaada tele haipatikana wakati wa mateso. Baba yangu anapatikana, Baba yangu anapatikana wakati wa mateso. Kwa hivyo leo mkimbilie, leo mwambie Bwana ninakuhitaji. Leo mwambie Bwana ninakuhitaji. Mwambie Bwana leo ninakuhitaji. Mwambie Bwana leo ninakuhitaji, njoo unisaidie. Bwana naye ni wa huruma, atakusaidia na kuokoa maisha yako. Wewe ulio mgonjwa, wewe ulio na mgonjwa aliyo hospitalini, umekosa tumaini, umekosa la kufanya, hata vile utamtoa hospitalini, ukimbilia Bwana naye ataonekana. Wewe ulio kitandani ukiwa mgonjwa, tunataka leo tunapoomba umkimbilie Bwana, umwambie Bwana nitoe kwa ya mateso.
Bwana naye atakuokoa, Bwana naye atakuonekania, Bwana naye atakuweka huru kupitia jina la mwana wake Yesu Kristo. Msaada tele nayepatikana. Oh Baba, ni asante. Thank you Father. Nataka kuomba na mtu mchana wa leo ambaye alikuwa anatumaini, ambaye alikuwa anasema sijui nifanye nini. Nataka umpokee Bwana Yesu kwa maisha yako. Amini Bwana Yesu kwa maisha yako, naye atakuonekania. Kama hujaokoka, rudia hiyo ombi nyuma yangu. Huwezi ukamkimbilia Bwana kama hujampatia maisha yako akutawale. Huwezi ukapata msaada kwa Bwana Yesu kama hujampatia maisha yako akutawale. Kubali Yesu akuokoe. Bali Yesu akuokoe maisha yako. Wachane na maisha ya dhambi, wachane na maisha yasiyofaa, naye Bwana atakuhurumia na atakuokoa. Ndiyo ombi sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi na kutengana na wewe. Leo nimetubu, nisamehe dhambi zangu na makosa. Vuta jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimekataa shetani na kazi zake, nimekataa shetani na mipango yake. Yesu niokoe, Yesu nionekanie, unifundishe niweze kuwa mtu wa njia ambayo unayefaa, na nikupitia jina la Yesu naokoka na kuamini. Kwa hivyo umempokea Yesu, amini Yesu na umtumikie Yesu kwa kila jambo katika maisha yako. Umkimbilie Bwana naye ataonekana, naye ataonekana, naye atakuweka huru katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninataka tuombe na mtu yule ambaye amesukumwa vya kutosha, amesukumwa na matatizo, amesukumwa na mambo makubwa, amesukumwa na hali ngumu. Kwa hivyo umkimbilie Bwana Yesu, naye atakuokoa, naye atakuweka huru katika jina la Yesu. Ni hali ambayo imekusukuma leo, inua mikono yako tumkimbilie Bwana. Leo inua mikono yako tumkimbilie Bwana. Msaada tele unayepatikana wakati wa mateso. Wakati wa mateso Bwana anapatikana. Natangaza katika jina la Yesu, leo Bwana akapatikane katika maisha yako. Natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akapatikane kwa hali zako. Natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akapatikane katika hiyo hali unayepitia katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua kwa upendo wako na kwa ajili ya vile ulivyo mwaminifu. Wewe ndiye ngome imara, wenye haki wanapokukimbilia wanakuwa salama. Wewe ni msaada ambao unapatikana wakati wa mateso, ni msaada tele unayepatikana Baba yangu wakati wa mateso. Wewe ni msaada tele. Oh my Father, wewe ni msaada tele unayepatikana wakati wa mateso. Wewe ni msaada tele unayepatikana wakati wa mateso. Baba, nimekuja mbele zako na watoto wako wanayesikia injili hii, walio katika nyumba hii na walio katika mitandao. Bwana, kuna mambo yamewasukuma, kuna matatizo yamewasukuma, kuna hali imewasukuma Bwana, hawajui la kufanya, hawajui pa kukimbilia, lakini mchana wa leo tumekukimbilia wewe, tumekukimbilia wewe, ukawaokoe Bwana na hali zao, ukawaokoe Baba na matatizo yao. Kuna wale wamesumbuliwa na familia, Bwana ukawaokoe na ukaponya familia ya mtu. Baba, kuna mtu amesukumwa na magonjwa, oh Baba yangu, Mungu, hajui mbele wala nyuma, lakini leo amekata kauli kukukimbilia. Inatangaza Bwana uponyaji, inatangaza uponyaji, ukaponya familia yake, ukaweke familia yake huru katika jina la Yesu Kristo. Kila shida na matatizo ambaye amekumba watu wa Mungu, inakiri kwa mamlaka ya mbingu, Baba yangu ukawaweke huru, Baba yangu ukawaokoe katika jina la Yesu. Wewe mama ulio mgonjwa, inatangaza uponyaji katika jina la Yesu. Wewe mzee ulio mgonjwa, inatangaza uponyaji. Wewe mtoto, wewe mwanayudhi, wewe kila moja aliye na matatizo ya kila aina, oh my Father, na anaamini kutoka kwako, anaamini injili ya leo. Bwana, ninatangaza uponyaji, ukamponye na ukamweke huru, ukamuokoe na mateso, maana wewe ni msaada. Oh Baba yangu, wewe ni msaada tele, wewe ni msaada tele Baba, tena unapatikana wakati wa mateso. Bwana, ninaomba Mungu, yeyote aliye na mateso siku ya leo na anakuamini Bwana, ukamponye na ukaponye familia yake katika jina la Yesu. Inatangaza uponyaji wa kimwili, wa kiroho, natangaza uponyaji wa kibiashara, natangaza uponyaji wa huduma in the mighty name of Jesus. Baba, ninatangaza watoto wako wako huru, natangaza kufunguliwa kwa watoto wako, natangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu ulio hai. Tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana akuweke huru na Bwana akuonekanie. Neema ya Bwana ikawatoshe, fadhili za Bwana zikaweze kuwa juu yenu. Bwana wabariki, Bwana akawalinde, Bwana akawainulie uso wake, Bwana akawape amani katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Takuwa live saa 6:30. Karibuni sana ili tukaweze kumwabudu Bwana. Ukisikia kusupport injili kwa njia moja ama nyingine, namba ziko hapo utatumia. Mungu wa amani akubariki na akutende mema. Mbarikiwe sana na amani ya Bwana iweze kuwa juu yenu. Amen. Amen.